Shalom. Ya katika huu msimu ambao tunakwenda kuanza mwaka wetu mpya mwaka 2025, nimetamani sana tuweze kuzungumzia swala la artificial intelligence ama akili bandia. Nafikiri kila mtu, hata wewe mwenyewe ushawahi kusikia kitu kama hicho cha artificial intelligence. Sio jambo geni sana, ni jambo ambalo lipo, lina trend na litaendelea kuwepo na ndilo linalokuja na kuwa na impact kubwa sana katika maendeleo ya binadamu. Swali ambalo pia nilitaka niweze kulijengea kama msingi wa kuweza kujifunza kuhusiana na artificial intelligence, hasa kwetu sisi ambao tuna imani katika Kristo Yesu, ni tujiulize kwa nini binadamu amefika hatua ambayo anagundua kitu kinaitwa artificial intelligence ama akili bandia. Kwa nini binadamu amefika hatua ambapo anahitaji akili bandia iweze kumsaidia katika shughuli zake zote za maisha yake karibu ya kila siku na kwenye kila kitu, sababu akili bandia inavyoenda itakuwepo kwenye kila eneo, kama tunavyoona labda ulimwengu wa sayansi na teknolojia jinsi ulivyoteka umeingia kwenye kila eneo. Hakuna mtu ambaye au hakuna tasnia ambayo haijawa affected ama haijaathirika na ulimwengu wa sayansi na teknolojia, kuanzia familia mpaka dini mpaka siasa, kila kitu. Kwa hata hiyo artificial intelligence inakwenda kuwa na impact kubwa sana katika maisha yetu kwa ujumla kama binadamu. Sasa kwa nini binadamu amefika hatua kwamba anahitaji kitu hicho cha artificial intelligence? Sababu kubwa ambayo mimi nimeiona ni kwamba ni kwa sababu binadamu tumepoteza akili ambayo ni halisi. Kwa nini tuhitaji akili bandia? Ni kwa sababu akili halisi tumeipoteza. Na akili halisi ni ipi? Akili halisi ni akili ya Mungu. In short kabisa, akili halisi ni akili ya Mungu. Biblia inasema hivi, hapo mwanzo palikuwa pana neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Na kuna sehemu pia inasema kwamba vitu vyote vilifanyika kwa huyo neno, kwa maana hakuna chochote ambacho kilichofanyika pasipo huyo neno. Sasa hiyo neno ndiyo akili halisi, kwa sababu kila kitu kilichoumbwa kiliumbwa kwa akili. The original mind is the mind of God. Akili halisi ni akili ya Mungu. Binadamu tukiwa disconnected na akili ya Mungu, ndipo pale ambapo tunakuwa tunapoteza value. Ndio maana tunafika hatua ambapo tunahitaji artificial intelligence iweze kutusaidia. Let's say kwa mfano, wewe una duka and then umemwajiri mtu, lakini jinsi anavyo operate katika ile duka haoperate katika ufasaha mkubwa, katika efficiency kama anayotakiwa. Utafanya nini? Lazima utahitaji akili nyingine, kwa sababu huyu mtu tayari akili yake ishavurugwa. Mtu anakuwa na tamaa, mtu anakuwa anashindwa kufika kazini kwa wakati, anashindwa kuongea na wateja kwa vizuri. Tayari sasa hapo ni bora uweke robot lenye artificial intelligence ambayo unaliprogram lita operate kama jinsi unavyotaka. Kama litakuwa lina deficiency, litakuwa efficiency yake ni ndogo sana. Sasa hiyo inamaanisha kwamba binadamu tunavyokuwa tunapoteza akili ile halisi, tunapoteza value. Ndio maana ninaona kwamba katika huo ulimwengu tunaouendea, sio kwa maana artificial intelligence itamuondoa kabisa binadamu. Sawa, binadamu atapata changamoto katika mchakato huo, lakini binadamu ataendelea kuexist. Sasa tunachokihitaji kama mimi na wewe katika maendeleo hayo ya artificial intelligence ni jambo gani? Jambo ambalo tunalihitaji, tunahitaji tumrudie Mungu katika roho na kweli. Tumrudie Mungu katika roho na kweli. Yaani tuache unafiki wa kidini, wa kidhehebu. Hiyo haitatusaidia. Ulimwengu ambao tunakwenda hauhitaji unafiki. Ulimwengu tunaokwenda unahitaji ibada na maisha ya kumcha Mungu ambayo ni ya kweli kabisa, kwa sababu hayo ndio ambayo yatakayomfanya binadamu abaki kuwa relevant. Out of that, I say artificial intelligence ita take over akili ya mtu, kwa sababu mtu asipokuwa connected na Mungu akili yake ina deteriorate siku baada ya siku, siku baada ya siku, kwa sababu binadamu aliumbwa ili aendelee kumtegemea Mungu katika kupata source of life kutoka kwake yeye, kwa sababu pumzi ya binadamu ameitoa kwa Mungu. Unaishi kwa sababu ya Mungu. So pumzi ya binadamu ndio inayokupa akili. Ayubu anasema hivi, lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi Mungu ndio huwapa watu akili. Kwa pumzi ya Mungu ambayo ndio roho wa Mungu ndiye anayekupa akili. Sasa roho wa Mungu ukiwa disconnected naye unakosa akili. Ndio maana tunafika sehemu tunahitaji AI.
Artificial intelligence. Pia nilipenda ni utafakari zaidi huu mstari wa mlango nani, kitabu cha Mithali mlango wa pili mstari wa 6 hadi wa 8, ambapo anasema kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Ni muhimu sana katika ulimwengu tunaouendea tuwe serious na mambo ya Mungu, kwa sababu Mungu ndio atakayetupa akili halisi itakayo overrule artificial intelligence, kwa sababu tusipokuwa na akili inayozidi artificial intelligence, artificial intelligence atakuwa ndo Mungu wetu, ama ndo atakuwa ndo Bwana wetu, ama ndo atakuwa kiongozi wetu, kitu ambacho kitatengeneza weakness kubwa sana katika binadamu, na binadamu atakosa relevance, atakosa umuhimu wa kuexist. Na akili ya Mungu tu hatuwezi tukaipata kama hatutaweza kuwa ama kama tutaweza kuwa serious katika kuwa connected na Mungu. So sio jambo ambalo tunaweza tukalikwepa. Kwa tunatakiwa kwa namna yoyote ili tuanze kuandaa mazingira yetu, hata sisi katika kipato chetu tuweke fedha ili tuweze kuona ni namna gani ambavyo tutakavyoweza kuingia katika ulimwengu wa artificial intelligence, kwa sababu without artificial intelligence pia mtu utakuwa irrelevant. Kama jinsi ukiangalia historia ya teknolojia kwa mfano ya kompyuta jinsi ilivyokuja, wale watu ambao walichelewa chelewa kujua mambo ya kompyuta, yani wamekuwa ni watu ambao wamekuwa irrelevant katika maendeleo ya dunia yanavyoenda. Hata information technology, ulimwengu wa sayansi ya mawasiliano ulivyokuja na mapinduzi makubwa katika maendeleo ya mtu, wale watu waliochelewa katika kupata manufaa ya ulimwengu huo wamekuwa ni watu ambao wamekuwa kama hawana maana. Pia mimi na wewe kama tutachelewa kuendana na ulimwengu huo wa artificial intelligence, tutakuwa irrelevant ama tutachelewa sana katika maendeleo. Kwa hiyo tuangalie katika mapato yetu tunayoyapata ni namna gani ambavyo mimi na wewe tunaweza tukainvest katika artificial intelligence. Hilo ni jambo ambalo la kuliangalia sana katika mwaka huu tunaoendea, yaani katika mwaka huu ambao tumeuanza 2025 na kuendelea huko mbele, ni namna gani ambavyo mimi na wewe tunaweza tukawa part of beneficial ya artificial intelligence. Lakini pia namna nyingine ya kuweza kufaidi ni kuangalia weakness ambazo zipo katika artificial intelligence. Artificial intelligence itakuwa ina weakness zake. Kwa mfano, artificial intelligence ina jinsi walivyoitengeneza inafikiri kutokana na data ambayo imekuwa fed. So kama data, kama zile information ambayo hiyo artificial intelligence ime receive ziko biased, obviously decision making, maamuzi itakayoifanya yatakuwa biased. Kwa mimi na wewe tunatakiwa tuwe ni watu ambao tunaweza tuka access real information, tuka access information ambayo ni ya kweli kabisa na tukaichakachua na tukafanyia maamuzi, kwa sababu bila hivyo artificial intelligence inaweza ikatuzidi akili. Kwa kuwa ni mtu ambaye unaweza ukafanya utafiti na ukapata information ambayo ni halisi. Tuachane na mambo ya kwanza kufanya research ambazo yani kama research za kuungaunga, hiyo haitatusaidia. Huo unafiki huo unakwenda unaisha. Lazima tuwe ni watu ambao tuna collect information na tunazifanyia mchakato wa kuangalia accuracy bila kuwa biased. Ndio maana nasema hata watu ambao wamekuwa biased kwenye mambo ya kidini au kwenye mambo ya siasa au kwenye nini, through this artificial intelligence, I say ulimwengu unaokuja hao watu sidhani kama watakuwa relevant. Ujanja ujanja unakwenda kupungua sana. Kwa hiyo tuanze kuishi maisha ambayo ni halisi. Kitu kingine, artificial intelligence itakuwa very creative. Kwa mfano, kuna kitu fulani nilikuwa naangalia kwenye music production, jinsi mtu anaweza akaitumia artificial intelligence. Wewe mwenyewe unaweza ukafanya utafiti and you wonder, hivi kweli maproducer watakuwa bado wana kazi kama hii kitu inaweza ikafanya mziki wa namna hii? Fanya research utagundua ni wonderful. Yani artificial intelligence ni kitu kimoja, ni uvumbuzi mmoja mkubwa ambao binadamu ameufanya mpaka mtu anajiuliza what is this? Sawa. Na nilikuwa nazungumza swala la creativity. Creativity, kwa nini tunatumia artificial intelligence kwenye creativity? Ni kwa sababu creativity ya binadamu pia imeshuka. Maana binadamu tu lazima turudi sasa kwenye real creative source ambayo ndio Mungu mwenyewe, atupe enlightenment, atupe signals ambazo zita create music, mziki ambao uta override, ambao utazidi kiwango cha artificial intelligence. Vinginevyo Maproducer wa music industry watakuwa outdated kama hawataweza kupata ile signals au hawataweza kupata the inspiration ambayo inazidi nguvu na uweza ulionao artificial intelligence. Kwa creativity kwenye eneo, nimetolea tu mfano wa music, lakini kwenye kila eneo we must be creative. Kwenye mambo ya ujenzi wa kuchora ramani za nyumba, kama usipokuwa creative, fikiria kama ukifanya utafiti, kama umesoma mambo ya uchoraji wa ramani, ukifanya utafiti how artificial intelligence inaweza ikafanya kazi katika kutengeneza ramani ya nyumba, I say kwa utunzi wako huo unafikiri utakuwa una sehemu. Kwa hiyo it means kwamba binadamu lazima tufike hatua ambayo sasa tunaanza kupata source ya information ambayo hii artificial intelligence itakuwa haina uwezo wa kuaccess information, na hiyo information hatuwezi kuipata sehemu nyingine, bali ni kurudi kwenye real creative source ambayo ndio Mungu mwenyewe katika Kristo Yesu. Maana Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ndio hekima ya Mungu. Kwa ili tuweze kupata the real creative force ambayo ita override artificial intelligence, lazima tuweze kuwa connected na Bwana Yesu ambaye ndio hekima yenyewe ya Mungu, ambaye ndio akili yenyewe ya Mungu. Kuna mambo mengi wewe mwenyewe utaendelea kufanya utafiti huku ili uweze kuangalia katika ulimwengu unaokuja, how are you going to live, kwa sababu ulimwengu unakwenda unabadilika. Through this I say mambo mengi sana yatabadilika. Ulimwengu unakwenda unabadilika tena kwa kasi kuliko unavyofikiri. Ndio maana nasema tuangalie kama sisi waamini katika Kristo Yesu ni namna gani ambavyo tunaweza tukapata benefit, lakini pia tuweze kuangalia athari ambazo zinaweza zikatokana na artificial intelligence katika jamii yetu. Hebu imagine jinsi gani ulimwengu wa sayansi na teknolojia ulivyoathiri mahusiano yetu katika jamii, katika familia yetu. Umeathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa wewe mwenyewe ni shahidi, umeathiri kwa kiasi kikubwa sana. Binadamu sasa hivi ile real social interaction imepungua kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Sasa AI, ndugu yangu, ndio hatari zaidi. Kwa tuangalie hiyo athari isitukute, kwa sababu binadamu bado tunatakiwa tuendelee kuwa watu wa jamii moja, watu ambao tunahusiana katika mahusiano ya kijamii bila kuwa na madhara mabaya ya hiyo artificial intelligence. Shalom, mimi nakutakia kila la heri na Mungu akubariki sana katika mwaka huu wa 2025. Uwe mwaka wako wa mafanikio na ushamiri na kufanikiwa zaidi, na uangalie namna gani ambavyo unaweza ukaingia katika ulimwengu wa artificial intelligence na unaweza ukawa na manufaa kwako wewe katika maisha yako na maisha ya vizazi vyako vijavyo. Shalom.